Sura ya 8 mstari wa 21. Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8, Mwanzo sura ya 8 mstari wa 21. Biblia inasema 21 inasema, Bwana akasikia harufu ya kumlizisha. Bwana akasema moyoni mwake, sitailaani nchi tena baada ya hayo, kwa sababu mwanadamu, maana mawazo ya moyo wa mwanadamu ni mabaya tangu ujana wake, wala sitapiga tena baada ya hayo kila kilicho hai kama nilivyofanya. Mungu anaahidi kwamba hatopiga tena dunia, hatoiharibu tena. Na ndio maana sasa hivi kuna mtu anaweza akafanya madhambi yake hapa ya ajabu na akapanda madhabahuni akaimba praise. Anaweza akafanya madhambi yake akajichafua hapa na akaingia akaanza kumsifu Mungu, akaingia akaanza kuhubiri. Na washangaa kwa nini moto haushuki kumharibu? Kwa nini moto haushuki kumwangamiza? Kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Nuhu miaka hiyo inamlinda mwanadamu mpaka leo. Mungu akaahidi kabisa, akasema sitoiangamiza tena, kwa sababu mwanadamu tangu ujana wake anawaza mambo mabaya. Sadaka inafuata hata kizazi hata kizazi. Shetani anakuzuia usitoe sadaka kwa sababu anajua ukitoa sadaka kizazi chako kitakuwa chini ya ulinzi kutokana na hiyo sadaka. Lakini pia ukiangalia kitabu cha Mwanzo sura ya 22, utasoma kwa wakati wako, 22:16 hadi 18, inazungumza wakati Abraham anatoa sadaka ya kumtoa Isaka. Abraham anatoa sadaka ya kumtoa Isaka, akasema anamtoa Isaka. Mungu akafurahia sadaka, akaanza kumbariki Abraham, kumbariki Ibrahim pamoja na uzao wake, akautamkia matamko ya baraka kwa Ibrahim mwenyewe hata kwa uzao wake. Ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 23, Balaki anamuita Balaamu ili amlaanie Israeli ambao Ibrahim alimtolea sadaka Mungu kwa ajili yao. Balaamu anamwambia hauwezi kumlaani ambaye Mungu amembariki. Na kila wakati walivyokuwa wanatengeneza madhabahu ili kumlaani, kuilaani Israeli, ndio Israeli ilivyozidi kuongezeka na kuwa wengi na kuwa na nguvu. Ndio maana Biblia inasema hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli. Kwa nini hakuna uchawi juu ya Yakobo wala uganga juu ya Israeli? Kwa sababu ya sadaka aliyoitoa Ibrahim nyakati zile bado ilikuwa inaendelea kuwafuatilia wana Israeli, na ilikuwa ni ngumu kuilaani Israeli wala kuifanyia uchawi wala uganga Israeli, kwa sababu ile sadaka aliyoitoa Ibrahim bado ilikuwa inafuatilia ile generation. Kwa sadaka yako shetani lazima azuie kutoa kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya ndoa yako, kwa sababu sadaka huwa ina tabia ya kufuatilia kizazi hata kizazi. Ndio maana kuna ugumu kwenye kumtolea Mungu sadaka. Lakini point namba 3, sababu watu wengi wapo kwenye vifungo na hivyo vifungo vimefungwa kwa kutumia sadaka. Ili uende kwenda kwa mganga kumloga mtu awe na huo uchawi huo na nguvu katika maisha yake, lazima, yani hiyo ni lazima, lazima ushirikishe sadaka. Kama sio ya fedha atakwambia lete kuku. Kama sio ya kuku atakwambia lete ng'ombe. Kama sio ng'ombe atakwambia lete chochote kile, lakini hakikishe kwamba unatoa kitu ambacho kitaifanya ile agano la mashambulizi liwe na uimara. Na kadri sadaka inavyokuwa kubwa ndivyo vile kifungo kinakuwa kikubwa. Mtu ambaye alilogwa kwa kutumia kakuku sio sawa na mtu alilogwa kwa kutumia sadaka ya ng'ombe. Sadaka inapokuwa kubwa ndio kifungo chako kinakuwa kikubwa zaidi, kwa sababu lazima yale maroho machafu yapewe masharti ya kuhakikisha kile kifungo kinadumu katika maisha yako. Na wamekunywa damu ya wanyama, lazima kile kifungo kiwe kikubwa zaidi. Kwa kuna watu wanaenda kwenye mizimu kuomba mizimu yako kwa ajili ya wewe kufungwa. Kuna watu wamefungwa wasipate watoto. Kuna watu wamefungwa wasipate ndoa. Kuna watu wamefungwa ndoa zao ziwe na migogoro. Kuna watu wamefungwa ili wasiendelee katika maisha yao. Kila wakati wao wanaishiwa tu. Kila wakati hawawezi kuendelea. Na hizo vifungo vimetengenezewa katika madhabahu, sadaka. Na sadaka ile ndio inahakikisha kwamba wewe ufunguliwe. Kwa hiyo ili uweze kufunguliwa, lazima ufunge, lazima uombe, lakini lazima uambatanishe sadaka yako na damu ya Yesu, ndio kifungo chako kiweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Kumbukumbu.
Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 18, Kumbukumbu la Torati 18, 18 mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati. Biblia inasema asionekane kwako mtu ampitishaye mwanaye au binti yake kati ya moto, wala asionekane mtu atazamaye bao, wala mtu atazamaye nyakati mbaya, wala mwenye kubashiri, wala msihiri, wala mtu alogae kwa kupiga mafundo. Alogae kwa kupiga mafundo. Maanake huyu mtu anaenda kwenye uchawi, anasema kwa sadaka hii ya ng'ombe, kwa sadaka hii ya mbuzi, na mfunga fulani asipate kuwa na amani katika maisha yake. Hayo ndiyo mafundo. Na mfunga mtu fulani asipate ndoa, na mfunga huyu mtu asiwe na amani kwenye ndoa, na mfunga huyu mtu asipate kazi, na mfunga huyu mtu asipate kazi. Na anatolea sadaka hapo. Akitolea sadaka hapo, hata ufanyeje hauwezi kutoa. Lazima uwe mtu wa kufunga, lazima uwe mtu wa maombi, lakini lazima utoe sadaka afu iambatanishe na damu ya Yesu ili uweze kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 22 mstari wa 5 hadi wa 6, lakini 23 Kumbukumbu no Hesabu 22, Hesabu 22, kitabu cha Hesabu 22 5 hadi 6. Biblia inasema basi akatuma wajumbe kwa Balaamu mwana wa Beori hata Pethori ulio kando ya mto mpaka nchi ya wana watu wake, kwenda kumuita akisema, tazama kuna watu waliotoka Misri, tazama wanaofunika uso wa nchi, tena wanakaa kunikabili mimi. Basi njoo wewe na kusii unilaanie watu hawa, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu. Kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, yeye umlaanie ulaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa alivyokuja 23, alivyokuja kabla ya yote, ili kifungo cha Wanaisraeli kiwe kikubwa. Balaamu sura 23 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu 7, ukaniandalie hapa ng'ombe waume 7 na kondoo waume 7. Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena. Balaki na Balaamu akatoa sadaka ya ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu, kwa sababu madhabahu, nguvu ya madhabahu iko kwenye sadaka iliyobeba. Madhabahu inapobeba sadaka kubwa, ndio kifungo kinapokuwa kikubwa. Kwa hiyo hujui kwamba kifungo chako kina ukubwa kiasi gani. Kwa hiyo unahitaji sadaka, kumtolea Mungu sadaka, ukaiambatanisha na damu ya Yesu Kristo, yakafanyike maombi ili wewe uweze kufunguliwa. Kwa hiyo shetani anajua kabisa kama huyu mtu akitoa katika madhabahu ya Mungu aliye hai sadaka yake, akaiambatanisha na damu ya Yesu Kristo, huyu mtu atafunguliwa vifungo vyake, na akifunguliwa mimi siwezi kumtawala tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana shetani anaweka ugumu kwenye kutoa ili wewe usifunguliwe. Hakuna madhabahu yenye nguvu, iwe ya Mungu iwe ya shetani, kama haijabeba sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya nne ambayo ndio pointi ya mwisho, kwa nini kuna ugumu katika kumtolea Mungu? Ili injili ya Mungu isihubiriwe. Kwa nini? Kwa sababu ni vigumu kufanya mikutano au semina kama hakuna watu wenye moyo wa kutoa. Ni vigumu sana, kwa sababu watumishi wanaokuja wanahitaji sadaka zenu ili waweze kufanikisha hizo huduma kwenda. Hatuwezi kulipa umeme tukaenda kuambia TANESCO kwamba TANESCO, sisi bwana tumeokoka sana, tunafunga mara 30 kwa mwezi. Alafu sisi umeme hatutolipa kwa sababu sisi ni kanisa. Haiwezekani, kwa sababu ni nyumba ya Mungu. Haiwezekani. Lazima TANESCO tuwalipe fedha ili watupe umeme. Tukitamani kusema tunahitaji kuwa na drums, tunahitaji kuwa na vyombo vizuri vya muziki, hatuwezi kusema kwamba sasa tunahitaji drums, basi twende Kariakoo pale tukamwone Mwindi, tuambie Mwindi, sisi ni watu tuliookoka sana, kwa hiyo tunahitaji wewe utupe vyombo kwa sababu sisi tumeokoka. Atatuona ni vichaa.
Maanake lazima tupate fedha ambayo fedha tutaondoka nayo, tutaenda nayo kwa Muhindi, tuambie bwana Muhindi tuna milioni 30, tuna milioni 40, tunahitaji vyombo vya aina hii na aina hii, atatupa. Na hiyo sadaka ambayo tunaenda kununulia vyombo, hiyo fedha ni sadaka za watu wenye moyo wa kutoa. Kwa hiyo shetani anajua kama nikibana mioyo yao, injili itakuwa ngumu kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Injili itakuwa ngumu kwenda. Lakini pia tuna watumishi katika makanisa yetu. Wao ni makuhani ambao wamekaa kwa ajili ya kutuhudumia roho zetu. Wanahitaji hicho hicho ambacho sisi tutawasapoti ili waweze kufanya kazi ya Mungu pasipokuwa na stress. Hauwezi ukafanya kazi ya Mungu vizuri kama kesho unawaza mtoto wako amerudishwa shule. Inakuwa ni ngumu. Lakini pale wanapokuwa wanahudumiwa vizuri, wanakuwa wanawaza kuliombea kanisa, wanakuwa hawawazi changamoto kwamba kesho nitakula nini, kwa sababu sisi tunahudumia na wao wanatuhudumia kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Warumi, sura ya 10 mstari wa 14. Warumi 10:14. Warumi 10:14. Biblia inasema, basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije yeye wasiyemsikia? Tena wamsikieje pasipo mhubiri? Tena wahubirije wasipopelekwa? Maanake ili wahubiri waweze kwenda lazima wapelekwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili watu waweze kuisikia Injili, watu waweze kuamini, lazima tuwapelekee Injili. Na hiyo Injili inahitaji sadaka ya watu wenye moyo wa kutoa. Kwa shetani anajua akizuia mioyo yenu kwenye kutoa, Injili itakuwa ngumu kuwafikia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia ukisoma katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7, Biblia inasema, Wakorinto wa kwanza sura ya 9 mstari wa 7, Biblia inasema, ni askari gani aendaye vitani wakati wowote kwa gharama zake mwenyewe? Ni nani apandaye mizabibu asiyekula matunda yake? Au ni nani achungaye kundi asiyekunywa maziwa ya kundi? Je, ninanena hayo kibinadamu au Torati nayo haisemi hivyo? Twende mstari wa 11. Ikiwa sisi tuliwapandia ninyi vitu vya rohoni, je, ni neno kubwa tukivuna vitu vyenu vya mwilini? Ikiwa hao watumishi wamepanda vitu vya rohoni katika maisha yenu, wanawafundisha, wanawalisha, wanawachunga, je, ni jambo kubwa sana wakila vitu vyenu vya mwilini? Yaani umeenda Wizara ya Fedha, umeenda kwa kufanya kazi Azam, umeendesha madaladala, umefanya hivi. Je, ni jambo gumu sana wao wakila vitu vyenu vya mwilini, kwa sababu wao wanawalisha nyinyi vitu vya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 11. Lakini mstari wa 13 Biblia inasema, amjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu, na wale waihudumiao madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu. Mstari wa 14. Na Bwana vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirie Injili wapate riziki kwa hiyo Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunahitaji kuwa support watumishi. Tunahitaji kulipia redio, tunahitaji kulipia TV, tunahitaji kulipia YouTube, tunahitaji kulipia hizi social medias ili Injili iweze kuwafikia watu wengi zaidi. Lakini tunahitaji sadaka ya watu wenye moyo wa kutoa. Tukikosa hao watu wenye moyo wa kutoa, Injili haiwezi kwenda. Itakuwa ngumu Injili kwenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana shetani anakuzuia wewe usimtolee Mungu kwa moyo, kwa sababu anajua ukimtolea Injili itafika mbali na itakuwa tishio katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Juzi hapa tulikuwa sisi na semina, baba yetu akasema kwamba mimi akasema tuchangie gharama za hiyo semina, lakini akasema kabisa mimi siwaambii mchangie gharama kwa sababu mimi siwezi kuchangia au siwezi kutafuta wazee wangu wawili wakachangia, ila natamani nyinyi mchangie ili baraka hii yote tuivune wote. Natamani maisha yenu yabadilike. Ndio maana natamani kila mtu achangie kadi ya kile kilichokuwa nacho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye utoaji ndio Kila aina ya mafanikio yako. Kwenye utoaji kuna beba hatua za maisha yako. Mungu akubariki sana. Karibu tena siku nyingine. Amen.